Mtazamaji wa Gida Online TV popote pale ulipo, karibu sana kwenye update na usahau kusubscribe kupitia ukurasa wetu mzuri kabisa huu YouTube Gida TV Online. Unakuwa wa kwanza kupata update kama hizi. Sasa bwana, issue ya Kibu Denis, ngoma inaonekana bado ni nzito kwa sababu ile klabu ya Kristiansund BK wanaonekana kama mambo yamekuwa mazito kwao kwa sababu walimchukua Kibu Denis kwa ajili ya majaribio, lakini sasa wenyewe kwa madai yao wanasema walikuwa hawaja jua kama Kibu Denis ana mkataba na Simba. Sofa klabu hiyo ya Kristiansund BK ya Norway wameandikia barua kwa Simba na wakimwomba Kibu Denis kwa majaribio, lakini pia wamekiri kwamba hawakuambiwa ukweli kuhusiana na mchezaji, hali iliyopelekea wao kufanya makosa ya kuwasiliana na kumtumia mwaliko mchezaji mwenye mkataba unaozidi miezi 6 bila kwanza kuwasiliana na club na kupata ruhusa kuwasiliana na mchezaji na kumtumia huo mwaliko. Amekiri pia kukiuka taratibu na kanuni za FIFA na wameiona hatari iliyopo mbele yao. Simba Sports Club wao wako tayari kumwachia Kibu Denis aondoke, ila wanataka kipengele cha kuvunja mkataba kifikiwe tu ambacho ni dola za Kimarekani milioni 1, sawa na bilioni 2.7 za Kitanzania. Na hawataki kusikia kuhusu majaribio kwa kuwa kuna kukosa na kupata. Ikitokea atakosa na kurudi, maana yake watakuwa wametoa mwanya kwa wachezaji wao kuondoka kihuni. Sasa hii ni update kutoka huko ambayo inamhusu Kibu Denis Kibdenga. Kristiansund BK wao wanadai bilioni 2.7 ni nyingi sana, wanataka suluhu. Lakini inavyoonekana ni kwamba Simba amegoma, anataka heshima yake iliyopotezwa bwana. Kibu Denis aliondoka kimagumashi, sasa Simba nao wanataka kama kuwakomesha wa Kristiansund BK. Sasa inavyoonekana hii hali ni nzito sana, lakini tutazidi kukupa update kutoka hapa Gida Online TV. Usiache kusubscribe kupitia YouTube yetu hapo, bonyeza alama ya kengele, turn on notification ili uwe wa kwanza kupata update kama hizi. Gida Online TV.